Yes, ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa katika uwanja mazoezi kama ambavyo naona hapo, wachezaji wote 32 wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha wasili katika uwanja wa mazoezi ili kujiweka sawa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Of course ni moja kati ya mechi ngumu sana, lakini afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club si mwingine ni Ahmed Ally amezungumzia mara baada ya mchezo huo kutamatika dakika 90, akieleza kwamba ni moja kati ya mechi iliyokuwa ngumu kwelikweli. Matokeo aliyopata ni well deserved. Of course wachezaji walifight, they struggled, they fought for the team and they showed their commitment and kila kitu kilifanyika kwa ustawi na ustandard wa hali ya juu sana. So this time around Ahmed Ally pia amethibitisha juu ya baadhi ya nyota ambao watakosekana katika mchezo ujao wa NBC Premier League ikiwemo Jean Charles Ahoua, lakini pia mchezaji of course Mukwala atakosekana katika mchezo kutokana na majeraha ambayo ameyapata kwenye mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Ni Ladack Chasambi, nyota wa Simba Sports Club, bwana mdogo ambaye amekuwa ni headline kwelikweli hivi sasa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vyombo vya habari kwa of course trend yake ya performance ambayo amekuwa akiitoa na watu wanashinda kuelewa ni kwa nini na imekuwaje, pengine ni mchezaji ambaye anapitia wakati mgumu sana. Lakini nikujuza tu mtazamaji wa Ochu TV ya kwamba Simba Sports Club iko vizuri, Simba Sports Club iko bora. Huyu ni Moussa Camara, ni mlinda mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na Elie Mpanzu ambapo anazungumza na Hussein Kaz, na tunaona ni jinsi gani ambavyo kila kitu kinaonekana kwa vizuri. Elie Mpanzu ni nyota wa zamani wa AS Vita Club, lakini pia AS Maniema. Lakini tunarudi katika upande wa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi hichi. Obviously ameeleza kwamba mechi inayofuata ligi kuu itakuwa ni very difficult match, itakuwa ni very difficult match.